Show gani ile?
Uganda Konde Boy.
Wewe unajua kama amekula za uso kule Uganda? Ile fungulia dogi ile. Nani asiyejua? Nani asiyejua kama ile ni fungulia dogi? Nani asiyejua kwamba yeye na promota wake baada ya kuona show imebuma haina watu, wameenda kufungulia watoto wa hostel, watoto wa vioni huko hostel, wamewakurupua watoto wa vioni, wamewaleta kwa jaza jaza. Angalia watoto kama wako smart mle. Ngoja, nampigia simu huyo hapo.
Unampigia simu Harmonize?
Napiga simu. So isubiri.
Kwa mara ya kwanza kabisa Mr. Pimbi anapiga simu kwa mwanamuziki Harmonize tuweze kumsikia kuhusu show ya pale inaita.
Inaita.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Anakata.
Amekata.
Sasa nakuthibitishia, unanisikia? Sasa amekata. Ili ujue mimi na connection kubwa, nampigia promoter ule wa Uganda. Nampigia promoter wa Uganda. Subiria.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Mr. Pimbi, bila shaka uliona show ya Harmonize Uganda. Ulionaje show ya Harmonize pale Uganda? Karibu.
Ukija kwangu, naomba uwe unaleta mada za maana.
Ati?
Uwe unaleta mada za maana.
Ndio mada hii sasa ya Harmonize kufanya show pale Uganda.
Nakwambia ukiniletea mada kama hizi utaondoka hapo umekula makofi. Utaondoka umekula makofi. Kitu gani amechokifanya kule?
Show.
Show gani ile?
Uganda Konde Boy.
Wewe unajua kama amekula za uso kule Uganda?
Mimi sifahamu, nimeona tu Instagram watu wanampongeza sana Konde Boy kupiga show pale Uganda.
Wewe tulia, nataka nikwambie ile ni fake fake maisha.
We.
Ile ni fake fake maisha. Ile fungulia dogi ile. Nani asiyejua? Nani asiyejua kama ile ni fungulia dogi? Nani asiyejua kwamba yeye na promota wake baada ya kuona show imebuma haina watu, wameenda kufungulia watoto wa hostel, watoto wa vioni huko hostel, wamewakurupua watoto wa vioni, wamewaleta kwa jaza jaza. Angalia watoto kama wako smart mle. Angalia wale watu walioko kwenye show kama wako smart. Utakubaliana na mimi ninachokisema.
Kwa hiyo show imebuma ile.
Imebuma. Watoto wako prep wanajisomea, wengine wamejilalia kwenye mahostel, wameenda kukurupuliwa, wanaambiwa free entry, wanaambiwa oh, hii offer ya watoto wa chuo, twendeni. Wamekurupua watoto wa usiku usiku, wameenda kujaza. Una fake views, unaongeza views wa kununua, hautosheki, unaenda una fake fake mpaka show unabuma, unaenda kufungulia watoto wengine maskini na Mungu kwenye vyuo vya makelele huko wanajisomea, wameenda kukurupuliwa. Nenda kwenye mitandao ya nani? Mitandao ya kijamii ya Uganda. Nenda kasome uone walichokiandika.
Kwenye magazeti au wapi?
Magazeti, mitandao ya kijamii, Facebook, Twitter na nini na kila kitu. Wameandika Tanzania artist fake crowd free entry In Uganda.
In Uganda.
Nenda kajisomee pale.
Fake crowd.
Tatizo la Watanzania hawafuatilii. Nendeni hivi naongea na saizi. Wewe nenda kwenye mitandao ya kijamii ile zile page za udaku za Uganda zile. Kasomeni. Tafuta magazeti ya Uganda, andikeni pale title nani Google pale, someni mtajionea
alichokifanya Makonde.
Alichokifanya yeye na promoter wake wamefake. Alafu usipofanikiwa kimziki unalalamika kwa kufake fake hivi. Ameanza kufake views
miaka ya nyuma hiyo.
Mpaka kesho ana fake. Watu wamemuona wamempuuza. Leo hii una fake mpaka fungulia dogi. Fungulia dogi ipo kwenye mpira tu, sio kwenye show.
Johnny,
unaenda fungulia dogi, watoto wamejikalia chuoni huko, vioni wanasoma, wengine wako makelele, wengine sio wako vyuo gani, wamekurupuliwa maskini ya Mungu, watoto wamekimbia. Chunguza vizuri ile video ya show. Angalia watoto waliovaa mle, hawaeleweki wamevaaje. Kuna wengine wamevaa magauni. Wewe ushaona mtu kwenye show anaenda amevaa gauni?
Hapana.
Watoto wamevaa magauni.
Mr. Pimbi, kama unashangaza hivi mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Harmonize, unashangaza mashabiki na wadau kupinga show ya Harmonize.
Mimi sipingi. Mimi ni mtu wa kunyoka. Oya brother, mimi nina mafaili. Mimi nina data za watu bro. Nina data za watu. Vitu vinafanyika huko lakini mimi data zinanifikia. I've got a lot of connections all over the world. Nina connection kubwa.
Naona leo una hasira sana ndugu wangu. Hasira zimekuja.
Mimi nina hasira nakwambia, ngoja. Nampigia simu huyo hapo.
Unampigia?
Nampigia simu Amo.
Unampigia Harmonize?
Amo, na akikataa nitajua cha kufanya niwathibitishieni.
Unampigia simu Harmonize?
Napiga simu. Sio subiri. Tulia hapo hapo kama ulivyo. Wewe tulia.
Simu ina bwana mtazamaji, leo Mr Pimbi naona kama akavurugwa hivi, ni kwamba moja kwa moja hapa Mr Pimbi anataka kumpandia moja kwa moja Harmonize. Kwa mara ya kwanza kabisa Mr Pimbi anapiga simu kwa mwanamuziki Harmonize tuweze kumsikia kuhusu show ya pale inaita.
Hii hapa inaita. Simu hii hapa. Subiri. Hii hapa inaita.
Simu inaita.
Inaita.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Anakata.
Amekata.
Sasa nakuthibitishia, unanisikia? Sasa amekata. Ili ujue mimi na connection kubwa, nampigia promoter ule wa Uganda.
Sawa sawa.
Nampigia promoter wa Uganda. Subiria.
Bwana Mr Pimbi anapiga simu kwa promoter wa Uganda ambaye alimpeleka Harmonize, lakini pia Mr Pimbi amepiga simu hapa kwa mwanamuziki Harmonize, simu imekata. Kwa hiyo tusikie tena kwa promoter. Hiyo ni simu ya promoter sasa inapigwa.
Ah, huyo hapa, subiri.
Naona simu ya promoter inaita.
Hii ya promoter yule ambaye amempeleka Uganda.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Wanajua wanachokifanya.
Okay.
Wanajua wanachokifanya. Wanajua?
Wanachokifanya.
Wanakijua.
Hawapokei simu.
Hawapokei. Na hawawezi kupokea kwa madudu walioyafanya. Na angepokea hapa ungesikia we mwenyewe, nakwambia. Ningemwambia promoter, umeanza tena, kwa sababu promoter ameshacheza michezo michafu Uganda.
Okay.
Hey, huyu promoter amempeleka Lucky Dube mara kibao kule Uganda, kuna michezo michafu alikuwa anaicheza.
Promoter huyo.
Mi data zote ninazo ambayo anaicheza pamoja na marehemu Lucky Dube.
Okay.
Acheni bana.
Lakini nimeona Konde Boy anajisifia sana, mimi ndio tembo, mimi nimepiga show moja kali sana pale Uganda.
Show gani? Hii show ya kuingiza watu free. Hivi unaingiza watu free afu unajisifia?
Labda Konde Boy anakwama wapi?
Anakwama wapi? Mziki wake siku hizi umekuwa wa kuimba mwanamke tu.
Umechuja
Yaani anamuimba mwanamke mwanzo mwisho, mziki umeisha. Mimi nakwambia Hamo ili ajaze, labda akaimbe nyimbo, akaimba katika kwenye ukoo wa Kajala.
kwa wakwe.
Kwa wakwe aende ukweni akaimbe nyimbo atajaza. Lakini sio hivi, nje hapo hawezi. Nimeshakwambia brother. Hamo nimeshafanya interview na wewe PTV mara kadhaa. Nakwambia Hamo sio international artist. Na hii ndio inayotafsiri kwamba Hamo sio international artist.
Hiyo ni never ever.
Huwezi kwenda kukurupua watoto wa vyuo huko. Wamejilalia wako vyuoni, wengine wako prep wanajisomea, maskini ya Mungu. Imeniuma sana.
Labda jamaa akajifunze wapi sasa ili kuepukana na haya mambo ya kukimbiwa kwenye show.
Kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Kuna mahala pengi sana pa kujifunza. Amwangalie mwanamuziki Rayvanny. Umemwona Rayvanny?
Chui.
Angalia show aliyofanya Dubai Diafa kule.
Kwenye tuzo ile.
Kwenye tuzo, angalia balaa lile.
Unaenda kwenye mataifa ya watu, unaimba nyimbo, unamtaja mwanamke uliye naye.
Nani anasikiliza nyimbo yako? Na nani anaenda kwenye show anajua wewe nyimbo tunazokuja kuzisikiliza umemuimba mwanamke wako mwanzo mpaka mwisho. Kama sio kumuimba mwanamke, umeimba tu nyimbo zako. Hivi wewe jiulize swali. Ina maana mada za kuimba hana?
Mpaka mtaje Kajala ndani.
Umekosa mada za kuimba? Asipomtaja Kajala basi ana DCWCB.
We.
Asipo DCWCB basi ana DC Rayvanny. Hana kitu kipya cha kuimba. Yaani mziki wake umebaki unategemea DC na Kajala. Ndio alikofikia saizi. Inauma.
So pain.
So pain.
Wasomi wanasema painful.
Yaani ni shame for the country. Shame. Anaibisha sana nchi yetu. Tunaonekana Watanzania mziki wetu ni wa kufeki feki. Kumbe kuna msanii mmoja tu amekaa na maisha yake yote ni kufeki mziki.
Anafoji mambo.
Anafoji views, anaenda kufanya show nchi za watu, anafungulia dogi. Ile sifungulia dogi tu ile.
Ndugu yangu Mr Pimbi, kuna jamaa anasema yeye anaitwa Juma akiwa Mwanza Nyegezi, anasema kwamba Mr Pimbi muda mwingi sana kama mnamkosoa hivi Harmonize, labda Harmonize alikunyima kitu gani ambacho kinakupelekea wewe muda mwingi sana unakuwa ukimkosoa Harmonize kwa zile harakati zake ambazo anazifanya? Hebu tuambie Mr Pimbi alikunyima kitu gani? Harmonize alikunyima kitu gani?
Yaani, Hamo mimi aninyime nini? Hamo. Mimi nafanya kazi na Rayvanny bwana. Nafanya kazi na msanii tajiri dunia Afrika Mashariki, msanii tajiri Afrika Mashariki, mimi nafanya naye kazi. Hamo aninyime nini?
Hamo
Aninyime nini? Msanii tajiri Afrika Mashariki, mimi nafanya naye kazi.
Ambaye ni Rayvanny.
Hey.
Juzi tu ametoka kusaini mabilioni haya kwenye ziki.
Dola hizo.
Juzi. Wewe unajua kule Diafa hela aliyolipwa kule. Rayvanny Diafa kule.
Baada ya kuchukua ile tuzo.
Baada ya kuchukua tuzo tu ile na kurudi. Ameingiza bilioni 1, bilioni 2.1. Bilioni 2.1 anarudi nayo Tanzania. Watu watasema yeye nyoko nyoko nyoko. Baba, angalia nchi ambazo zinaongoza kwa hela nyingi. Dubai. Dubai hela ni kama Paris Ufaransa. Dubai hela zimejaa bilioni 2.1, matajiri wa pale Dubai.
Kwa hiyo hayo madili yote Harmonize atampita.
Hivi unachukuliaje? Unamchukuliaje? Hamo hawezi kupata bahati kama hizi. Rayvanny juzi alikuwa Diafa kule. Yule mwana filamu mkubwa yule nchini Marekani, unamjua Hollywood, anaitwa Steven Seagal. Steven Seagal amemvuta mkono nani, amemvuta shati Rayvanny. Anamwambia, "Hey, Africa is gifted to have you." Steven Seagal, Hollywood actor, anakuambia Africa is gifted kukupata wewe. Alafu unatuletea wanatumbaku hapa. Sisi tuna wanamuziki wanaowakilisha nchi, wanapeperusha vyema bendera ya nchi ya Tanzania, wanatuletea tuzo zenye heshima, wanafanya mziki mkubwa kwenye majukwaa makubwa. Achana na hawa kufeki bana.
Sawa, Mr. Pimbi, tumezungumza vitu vingi sana kwa sababu naona leo una hasira sana. Leo una hasira kweli kweli Mr. Pimbi kuhusu show ya Harmonize pale Uganda. Mtazamaji, ni kwamba huyo ni Mr. Pimbi leo ana jazba kweli kweli kuhusu Makonde. Kwa hiyo ningependa tu tuishie hapa, maana jamaa sasa akatema vitu vingine ambavyo hatuvifahamu. Hivyo vitu vingine tutavijua mbele kwa mbele. Na hii ni PTV Tanzania. Cha muhimu ni kwamba hapo chini unaweza kudondosha maoni yako. Ulionaje show ya Harmonize Uganda, lakini pia umeonaje madini ama busara na fakti za Mr. Pimbi? Kwa sisi bwana ni kukiwasha tu, au sio?
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.